Aha, bosi, nachemsha maji ya ugali maana mboga tayari.
Hii si ndoo hii. Unapika kwenye ndoo?
Samahani.
Ikiungua?
Samahani bosi.
Na hii ni nini?
Ah, hii hapa ndo mboga tayari, nataka nitulie na ugali.
Hii ni mboga?
Umejuaje?
Ah, si maji.
Bosi, sio maji. Hii hapa mboga naidaka, hii hapa naidaka mboga imeponyoka.
Masai. Masai.
Mimi mtaalamu hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Masai, umeniletea
Vipi, ameisha kutolea kitu?
Umeniletea kitu gani hapa ndani?
Mpishi huyu yuko sawa, yaani kila kitu yuko ni noma.
Si maji haya?
Eh, huyo mchuzi. Si mchuzi huyu.
Na ugali anataka pike kwenye ndoo. Hiyo si ndoo hiyo ikiungua.
Kwani haiwezekanagi hiyo?
Masai, Masai, Masai. Nikuulize kwanza, kabla ya kuja hapa ulikuwa unafanya kazi wapi?
Na
Kabla ya kuja hapa kwangu ulikuwa unafanya kazi wapi?
idara ya maji.
Samahani baba, unaenda mwezi wa tatu sasa baba, sipendi kuoga baba. Nikisikia tu neno kuoga baba, mwili wote unakosa nguvu na kichwa kinauma baba. Hivi kwa nini sipendi kuoga baba? Au kwa sababu utotoni sikufanyiwa baby shower baba? Alafu baba, nimeenda hospitalini leo nasikia anasema mganga mfawizi. Sasa mganga mfawizi ni nani baba? Au ni mganga anayehusika na watu waliokufa kwa ajili ya wizi baba? Alafu baba, kama Yesu tu kwenye Biblia baba, ambavyo hakujihusisha na mwanamke yoyote baba, hata mimi ni hivyo hivyo baba, mwaka wa 5 saizi baba, niko single, sijihusishi na wanawake baba, hata sihisi hisia za kukojoa baba, au sehemu zangu za siri zimejua nimekufa baba. Alafu baba, kwa nini wanafunzi huwa wanapatiwa likizo fupi kwa ajili ya Pasaka? Lakini mbona hawapatiwi likizo fupi kwa ajili ya Idi baba? Kwa nini baba? Alafu baba, nadaiwa baba, siishi kwa amani baba. Lakini mtu anayenidai baba, nimemblock WhatsApp baba. Hivi nikikutana naye njiani anaweza kaniona kweli baba? Lakini nilimblock WhatsApp, anaweza kaniona baba? Alafu baba, wanasemaga elimu ni bahari baba. Ina maana kule Morogoro hakuna elimu baba? Maana Morogoro ni mji kasoro bahari baba. Alafu baba, kwa nini ulituleta sisi hapa duniani baba? Alafu bado natuhitaji tena huko mbinguni baba. Hasa kwa nini tusingebakiaga tu huko mbinguni baba? Kwa nini baba? Au ndio no judge book it is cover baba? Baba.
Wanawake weusi wa Tanzania, mademu weusi, jamani, kwa nini mnajichubua? Mnamkosoa Mungu? Mbona wanaume weusi si tumekaza, nyinyi mnashinda nini kukaza? Kwa nini mna cash out rangi yenu? You care about your skin care, but your skin care doesn't care. Yani defensive organism hakuna. Yani kwenye crucial moment nyinyi mnatuangusha. We mwanamke mweusi, nani kakwambia we mbaya? Nani, kuna katika rangi zote duniani zilizopo, rangi nyeusi ipo inahesabika. We kwa nini uitaki? Alafu mbaya zaidi utakuta kuna mdada mweusi kaolewa na mzungu. Mzungu akirudi kwao tu yeye anajichubua. Ye mbona kawaona weupe kule, tena weupe original kabisa. Lakini hajaoa, hajazaa nao, kaja kuzaa na wewe. Wewe tena unataka kufanana tena na mzungu tena. Jamani, tuheshimu rangi yetu basi, tumuogope Mungu eh. Ukideti na mdada mweusi, ukienda chumbani kwake kwenye dressing table, ana vipodozi kutoka Kurasini mpaka Kibaha, vyote vya nini? Usiku anajipaka sijui manjano yale, anakuwa kama mtoto wa kobe. Kuna marangi rangi anajipaka usiku kabla ya kulala, anakuwa kama bundi. Acheni hivyo vitu, mademu weupe, big up.
Hamna mambo mengi nyinyi. Nyinyi hata mafuta ya vitumbua mnapaka mnaondoka. Demu mweupe hata asiposuka mzuri, akinyoa mzuri. Yaani wewe mweusi sasa unavyojifanya, unaweka kope, unaoka kama kinyago. Unakuja unaweka lipstick, unaoka kama mtoto wa kima. Ukija sasa wigi kama baniani aliyekosa kwao. Please, please. Alafu sasa Mungu mkubwa sana. Mtu mweusi ukijichubua kuna sehemu zinasema hapa hapana. Hapa lazima nikufunge hata ukitumia VAR. Kwenye viwiko vya mikono haikubali hata kidogo. Ukichubua ujichubuavyo, viwiko vya mikono vinakukatalia, vinakutolea macho hivi, vinakwambia niache. Vifundo vya miguu vinakwambia niache. Ndio maana wengine mnakuwa kama mbagala rangi tatu, uso na rangi yake, kiwiliwili kina rangi yake, mpaka mimi najua nalala na nani sasa. Rangi ya kisigino tofauti, rangi ya paja tofauti, rangi ya paji la uso tofauti. Alafa usijichubue, baki na rangi yako. Zuena, baki na rangi yako. Usna, baki na rangi yako. Wewe mweusi tu kama mimi, baki na rangi yako. Kurusumu, usijichubue. Sawa. Mwanakombo, usijichubue. Ashura, baki hivyo hivyo. We mweusi. Asha, we mweusi, baki hivyo hivyo. Asha, jiheshimu, muogope Mungu. Hata kama mtu akikwambia mweusi kama karai la kukaangia korosho, mwambie sawa, kanipa Mungu rangi. Mbona si wanaume tunakaza, nyinyi mnashinda nini kukaza? Monica, usijichubue. Please, Joy, usijichubue. Baki hivyo hivyo. Pili, usijichubue tena, jina lako Pili make namba 2, usijichubue. Baki hivyo hivyo. Salome, usijichubue. Sawa, eh? Usijichubue.
Nani kiongozi, bora umekuja, maana nanilii mimi hapa umeme umezima, sijui shida nini hiki chumba changu, alafu switch ya kuwashia umeme siioni, lakini huku umeme unawaka kwa watu, ila mimi chumba changu hiki nanilii, sijui kuna hitilafu. Bora umekuja.
Kwani wewe wakati uko pale reception hawakukupa kadi?
Na
Wakati uko reception pale hawakukupa kadi?
reception pale hawajanipa kadi, nilipewa tu kadi kliniki wakati nazaliwa utoto.
Jamani tusome, jamani, jamani.
Pale hujapewa wewe kadi ulivyokuwa uko pale reception?
Ah, sijajua kama ni kadi hii hapa kama mbao.
Eh, hiyo hapo ni yenyewe sasa. Hiyo sasa ndo inabidi uichomeke hapo. Hapo unachomeka hapo.
Ah, hapa.
Yes, ukichomeka hapo ndo umeme unawaka.
Uo.
Jamani tusome, jamani, jamani.
Kwa kumbe ulikuwa hujui kuitumia kabisa hiyo.
Hapa ambao hatujui tuko wengi, tuko wengi.
Lakini wewe ndo uliyeniita.
Tuko wengi ambao hatujui, wengine wapo chumba hicho hapo wamesema niwasaidie. Tuko wengi.
Sasa sasa wewe acha fujo, hapa ni hotelini aise.
Ngoja nikaelekeze, tuko wengi.